Nakwambia hivi, amenifunulia Tanzania sijawahi kuijua, ndo nimeijua. Sasa ili uijue Tanzania unayoiombea kila siku, lazima tujue kwanza huku. Ililetwa ramani ya dunia nzima, ramani yote kabisa. Halafu nikaona ile ramani ni giza lote. Ikachomoza ramani ya Tanzania na bendera imefunikwa bendera ya nchi. Halafu ikatokezea nuru, ikamulika yale mataifa, lile giza lote likatoweka. Nikaambiwa hivi, nuru ya kwangu kwa mataifa itatokea hapa kwenda kwa mataifa. Sasa ili uijue hiyo nuru lazima tuanzie huku. Lijue taifa la Mungu ndani ya nchi ya Tanzania ili ufanikiwe kilichowekwa ndani yake. Andika hivyo, hilo ndo somo. Wewe unaiandika. Kwa sababu wakati ananiambia taifa langu ndani ya nchi ya Tanzania, nilistaajabu. Taifa ina maana ndani ya taifa kuna nchi na ndani ya nchi kuna taifa. Lijue taifa la Mungu lililoko ndani ya Tanzania ili uweze kufanikiwa kilichowekwa ndani yake. Ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha niseme haya, niyashuhudie niliyoyaona, maana ndo kiini cha somo hili. Nilipofika hapa Dar es Salaam, nilipomwambia Mungu nimefika, alikuja Yesu akiwa na ile bendera kama ilivyokunjwa nilivyoiona mwanzo. Akaja akaikunjua. Alipoikunjua nilikutana maneno manne yameandikwa katikati ya bendera ya nchi. Moja iliandikwa agano langu ndani ya nchi hii, hayupo atakayelizuia. Ile bendera imeandikwa hivyo. Halafu jambo la pili, ile bendera iliandikwa hivi: taifa langu ndani ya nchi ya Tanzania, wakati wake umefika na usimame. Paliandikwa hivyo. Jambo la tatu liliandikwa hivi: kusudi langu limetimia. Jambo la nne likaandikwa wakati umefika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa alipomaliza kusema hivyo, nikaambiwa tazama mashariki. Niliona pinde mbili zilikuja zikiwa ziko kwa kasi kubwa, pinde za mvua mbili zikafika zikaniweka katikati mahali nilipokuwepo juzi nikiwa hapa, kabla hatujaenda kwenye ile kongamano pale Afrikana, maana ilikuwa linafanyika usiku. Zilipokuja kunizunguka zikaninyanyua, nikaenda mpaka kwenye hilo kanisa. Nilipofika zikahama kwangu zile pinde mbili, zikaenda juu ya ile jengo, zikaingia mpaka ndani, zikakuta watu kama hivi mlivyokaa, zikawaweka katikati, kisha zikawanyanyua zile pinde, zikaenda moja kwa moja mpaka mahali waketipo wakuu. Nikisema hivyo si unaelewa? Haina haja ya kupataja ni wapi. Mpaka waketipo wakuu, zikaenda hapo zile pinde. Nikakuta viti vitatu kwenye meza vimepangwa na vimeandikwa majina ya wahusika wanaokalia vile viti. Zile pinde zilipofika Zikataka kushuka zifunike vile viti vitatu, zikapaa, hazikuweza kukaa hapa, zikapaa zikaenda angani. Kisha nikaona kiti cha enzi cha Mungu kikaja kwa kasi, kikaja mpaka kikazifuata zile pinde, halafu kile kiti kikaingia katikati yake. Kikaja kile kiti kishuke katikati ya vile viti ili kivifunike. Kiliposogea kile kiti cha enzi kikarudi juu, hakikwenda sana, kikarudi tu hewani. Lile kanisa lililokuwa na wale watu, tumesimama wote tunashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye nikamwona Yesu Kristo akatokea akaketi kwenye kile kiti cha enzi. Akaja na mtu sikumjua ni nani, akaketi kwenye miguu yake. Kisha yule mtu alipomaliza kuketi akanyanyuka, Yesu akiwa ameketi bado, akaondoka akaenda hatua chache. Nikaambia hivi, muombee huyo aje tena arudi. Nikaanza kuomba. Nilipoanza kuomba akawa anasogea. Niliponyamaza akawa anapungua, anakuwa mtoto. Yaani anatoka kwenye uzima wake anakuwa mdogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Paka nimekuja kutoka kwenye yale maono sijaelewa maana yake. Ikabidi tena nianze kuomba tafasiri yake. Akasema hivi, Sulemani nilimchagua awe mfalme kabla hajazaliwa, lakini hakuweza kuketi kwenye hicho kiti mpaka Daudi na Waisraeli waliposimama. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, mimi natukana sana na watumishi wengi kwa sababu wanataka nihubiri kulingana na mazingira ya nchi na mtazamo wa watu ulivyo kwa sasa. Ni vitu viwili tofauti. Watu wengi sana wengine wananiuliza, wewe mbona wewe huoni watu wanatekwa watu ni? Nikasema ni sawa, hayupo anayefurahia, lakini tukifanya hivi hatutapata majibu. Kumbuka, atoaye haki ni Mungu, sio mtu. Sawa sawa. Kwa hiyo tunayetaka atupe haki, akili zake zimetiwa giza. Ndivyo Biblia inavyosema. Akili zake zimetiwa nini? Watu wanataka wapewe haki na wakuu wa nchi, lakini hawa wakuu wa nchi wasipomjua Yesu, akili zao zimetiwa nini? Giza. Kwa hiyo ukitaka wape haki, maana yake ile haki inatoka kwenye akili zilizotiwa giza. Kwa hiyo uelewe, na hiyo haki itakuja ikiwa na giza vile vile. Kwa lazima asaidiwe kutolewa kwenye giza ili nuru iingie, atoe haki ikiwa na nuru ya haki ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nikaambiwa hivi, omba huyo apande, yaani huyo mtoto aliyekuwa mdogo akue, halafu aje akae kwenye hapa. Sasa angalia, kuna vitu nataka nikuonyeshe hapa ambavyo nilifunuliwa hapa. Nilipewa kuijua Tanzania upya na kuwajua watu na kwa nini tuko hivi, kwa nini tuna hali hizi, yaani kwa nini tuna hali hizi. Mwanzo sura ya 9. Mwanzo sura ya 9. Kuna kitu nimepewa, pengine kinaweza kikawa hautakielewa kwa upesi, lakini naomba Mungu atueleweshe vizuri Ili tuelewe, tupate faida. Sawa sawa, tupate faida. Anachotaka tupate faida. Wanaofanya biashara wapate faida, walioolewa wapate faida, katika uzao wa wanadamu upate faida, na nchi nayo ipate faida. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo sura ya 9. Mwanzo sura ya 9. Mwanzo sura ya 9. Ule mstari wa 19 unasema hivi: hawa watatu walikuwa wana wa Nuhu, na kwa hao nchi yote ikaenea watu. Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mzabibu, wakanywa divai, akanywa divai akalewa, akiwa uchi katika hema yake. Ham baba wa Kanaani akauona uchi wa baba yake, akawaeleza ndugu zake wawili waliokuwa nje, Shem na Yafeti. Wakatoa vazi wakalitandika mabegani mwao wote wawili, wakaenda kinyume, wakamfunika uchi baba yao, na nyuso zao zikaelekea nyuma, wala hawakuona uchi wa baba yao. Mstari wa 24. Nuhu akalevuka katika ulevi wake, akajua mwana wake mdogo alivyomtendea, akasema, na alaaniwe Kanaani, atakuwa mtumwa kabisa kwa ndugu zake. Akasema, na atukuzwe Bwana Mungu wa Shemu, na Kanaani awe mtumwa wake. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo sura ya 3. Mwanzo sura ya 3. Hii mistari miwili inatosha kwanza. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 7 unasema, wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya miti wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamuita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma, tutakuja tupasome baadaye. Ukisoma Waefeso sura ya 1 mstari wa 4 unazungumza maandalizi ya Mungu kwa mtu ili aje apate matengenezo baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema hivi, kwenye huo mstari utakuja tuusome. Inasema Waefeso 1:3 inasema, atukuzwe Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubarikia baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu, aliyetuchagua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu ili tuwe watakatifu, watu wasio na mawaa. Sawa sawa. Angalia anavyosema. Cha kwanza, alitangulia kutubariki. Cha pili, Akatuchagua. Alipotuchagua, lengo la kutuchagua ili tufae kwenye macho yake, tumiliki baraka alizotangulia kuziweka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa uharibifu ulipoingia ulimuondoa mwanadamu kwenye mfumo wa kula na kumiliki kila anachokitaka. Tuko sawa sawa? Kwa nini? Kwa sababu hiki ninachokufundisha sio mawazo yangu, ni Mungu alichonifundisha. Akaniambia hivi, nataka wewe mwenyewe, yani mimi, alikuwa anasemea kwangu, akasema nataka upate faida ya wewe kukuacha duniani kabla hujaja mbinguni. Yani kabla hatujaenda huko juu, anataka tufanikiwe kwanza. Lakini ili ufanikiwe lazima kwanza ujijue wewe ni nani na nchi uliyomo, halafu utajua namna ya kuiombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema hivi, wakati mimi namtengeneza mtu sikumweka Edeni ili aishi. Nilishangaa mno, nikasema ikabidi nitulie. Nimeandika kabisa haya yote, natamani Mungu siku moja nisaidie niandike kitabu. Akaniambia hivi, nilimweka mwanadamu Edeni ili awe na uwezo wa kutii, aje amiliki baraka zilizotanguliwa kuwekwa. Ngoja tuyasome maandiko hapa. Tuisome hiyo ya Waefeso sura ya kwanza. Ndio maana nimekuambia hivi, nimetangulia kusema naomba tu wewe unisikilize, pengine kinaweza kikawa kikakuchanganya hiki kitu kwamba huyu Malendeja anataka kutupeleka wapi? Mimi nataka tu kuwapeleka mimi ambako na mimi niliambiwa twende. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3 unasema, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubarikia kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo Yesu, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Ule mstari wa 5, kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na urazi wa mapenzi yake. Hata tukiishia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ili uelewe hii Mwanzo sura ya 9, tuanzie hapa nilipoanzia. Tukirudi huko itakuwa rahisi sana kuelewa. Angalia, Biblia inasema hivi, alitangulia kutuchagua ili tuwe watakatifu. Mmoja, kama mwanadamu amepatikana baada ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, si ndio Biblia ilivyotuonyesha? Baada ya misingi, Mungu baada ya kuumba dunia, ndipo mstari wa 26 Mwanzo sura ya kwanza akasema nifanye mtu kwa mfano wangu. Kwa hiyo tunajua kabisa mwanadamu alipatikania hapo. Sasa hapa inaonyesha hivi, mwanadamu aliyechaguliwa maana yake alikuwepo kabla ya misingi ya ulimwengu kuwepo. Huwezi ukaenda Kariakoo kuchagua spika kama hujaziona spika sokoni kwanza.
Hivi mnanielewa ninachosema? Kwa hiyo Mungu anaposema alitangulia kumchagua, maana yake alimuona huyo mtu, akaona na hali yake itakavyokuwa baadaye na namna atakavyojiondoa kwenye baraka na utajiri wa Mungu, akaonekana. Ndipo Mungu akatangulia kuziweka baraka mbele, halafu akamweka nyuma ili azifuate. Tuko sawa sawa? Sasa unisikilize vizuri sasa. Ukisoma maandiko Mwanzo sura ya 3, tunataka kujua sasa kama Mungu aliona watu tuwe watakatifu, tunataka kujua hivi, je, Mungu alimweka Adamu Edeni akiwa na dhambi? Si maana Biblia inasema alimweka amejaa utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema akaasi, akafukuzwa. Sasa wakati ananifundisha akaniambia hivi, kama nilitangulia kumwandaa mtu ili aje awe mtakatifu, maana yake alipoteza utakatifu kabla ya misingi haijawekwa. Ngoja nirudie. Si tumeenda sokoni, sio? Au ngoja nitolee mfano wa mama, nyinyi mnaweza mkatusaidia kuelewa haraka. Umeenda mjini, umeona jagi la udongo, halafu lile jagi ukalipenda, lakini lile jagi ukiligusa linapasuka kwako. Sasa ukalileta, halafu ukaliweka juu kama hapo. Kitu cha kwanza utakachokifanya ni kutoa tahadhari, usije mtu akagusa lile jagi langu. Siku atakayegusa nitamchapa sana, si ndio? Halafu ukaenda kazini, unarudi ukakuta lile jagi limeanguka, limepasuka. Ukauliza nani? Kila mtu akasema hapana. Halafu akaja mtu akakwambia John alienda kulishika lile jagi likaanguka, likapasuka. Kitakachokufanya utachukua fimbo ili umpige John, sio? Okay. Utampiga John kwa sababu amepasua jagi au kwa sababu amefanyaje? Kwa sababu basi. Kwa hiyo wakati Mungu ameumba bustani, akaweka mauti, akaweka na uzima. Alichokifanya kuweka uzima ni ili ampime kusikia aliyewekewa uzima na mauti. Watu hawajanielewa. Ngoja nirudie. Ukisoma sura ya kwanza 28, tunaona mtu anayepewa maagizo ya kula vitu vyote bila mipaka. Halafu ukisoma sura ya pili unaona kuna mtu anapewa maelekezo ya kula halafu anawekewa mipaka. Tuko sawa sawa? Wakati Adamu akiwa katika roho pekee yenye wazo la Mungu, hana mwili, alikuwa hana mipaka ya kufanya lolote. Ngoja nirudie niseme hivi. Mwili una mipaka, roho haina mipaka, inaweza ikapita hata hapo, si ndio? Kwa hiyo wakati Mungu anamwambia kula kila kitu, alikuwa ni mtu akimtazama wana mfanano. Bwana Yesu asifiwe. Alipomuingiza kwenye mwili huu, akapungua kutoka kwenye level ya Mungu ili awe mtii, ijapokuwa anafanana na Mungu. Ngoja tusome maandiko tu. Wangapi mnanielewa vizuri? Kama mnanielewa basi nitaendelea. Angalia Wafilipi sura ya pili. Wafilipi sura ya pili. Sikiliza, kwa nini ni Mungu ameleta hili somo? Nakwambia hivi, amenifunulia Tanzania sijawahi kuijua. Ndio nimeijua. Sasa ili uijue Tanzania unayoiombea kila siku, Lazima tujue kwanza huku. Ililetwa ramani ya dunia nzima, ramani yote kabisa. Halafu nikaona ile ramani ni giza lote. Ikachomoza ramani ya Tanzania na bendera imefunikwa bendera ya nchi. Halafu ikatokezea nuru ikamulika yale mataifa, lile giza lote likatoweka. Nikaambiwa hivi, nuru ya kwangu kwa mataifa itatokea hapa kwenda kwa mataifa. Sasa ili uijue hiyo nuru lazima tuanzie huku. Tuko sawa sawa? Angalia Wafilipi sura ya pili. Wafilipi sura ya pili mstari wa 6 na wa 8. Inasema hivi, ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu. Yesu hana namna ya Mungu. Yesu ni Mungu, si ndio? Kwa hiyo hii ni lugha tu ya waandishi, jinsi waandishi walivyoandika. Lakini ukisoma Biblia nyingine kwa lugha nyingine inakuonyesha Yesu ni Mungu. Kwa hiyo hana yu namna. Kwa na sisi tunasoma hivyo kama ilivyoandikwa. Ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa na mfano wa mwanadamu. Tena 8, alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba. Sasa swali liko hivi, kabla hajaonekana kuwa mwanadamu alikuwa sio mtii. Ngoja nirudie. Kabla Yesu hajaonekana kama mwanadamu, unaweza ukamwambia Yesu sasa hivi mbinguni, tii, tunaomba utii, maana ulionekana kama sisi. Tunaweza tukasema hivyo? Okay. Kwa hiyo akiwa kwenye uungu wake huwa hatii, si ndio? Kwa hiyo na sisi tulipokuwa kwenye uungu wake tulikuwa sio watii, tulikuwa watawala pamoja naye. Ndivyo anavyosema, si ndio? Watakao tii wataketi pamoja nami kwenye kiti cha enzi cha Baba yangu, si ndio? Sasa kinyume cha utii si ni uasi, eh? Okay. Manake mbinguni si hakuna uasi, manake hakuna koneno kutii, si tuko pamoja? Okay, sasa kwa hiyo Adamu akiwa kwenye mfumo wa kimbingu alikuwa hajaingia kwenye mfumo wa kutii, maana yuko kwenye mfumo wa kiungu kama Mungu. Tuko pamoja? Kwa hiyo kitendo cha kumweka kwenye mwili atii, Yesu naye alipojiona ana mwili kama huyo mtu, naye akajifunza kutii. Kwa lengo la kumleta mtu duniani ilikuwa ni kutii. Mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Kwa hiyo kitendo cha kukoswa mafanikio ni kutokutii. Kwa hiyo akaniambia hivi, wakati nimemweka Eden, nilimweka kumpima usikivu wake wa kusikia, kutii au kutokutii. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja utanielewa tu. Angalia Biblia inavyosema. Alitangulia kutuchagua ili tuwe watakatifu katika Kristo. Kwa hiyo Yesu akaandaliwa kuwa msingi wa utakatifu kwa waliopoteza utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa, ili Yesu aje afanikishe misheni aliyowekewa na Mungu kwa wanadamu, ni lazima wanadamu watimize uasi wao ili Yesu atokee. Okay. Angalia alivyoniambia. Akasema hivi, Wakati ulipofika, shetani akaruhusiwa na Mungu kwenda Edeni. Najua utashangaa. Ngoja nirudie. Shetani hawezi kuja kwako mpaka akaombe kibali. Kasome habari za Ayubu kama alienda moja kwa moja, ijapokuwa anamuona Ayubu yuko kwenye mtaa wake, si ndio? Mungu akamwambia hivi, jamaa yuko mikononi mwako. Akasema hakuna mtu anaweza kukuabudu bure, usimwekee ulinzi wa kutokuingia chochote kwake. Ndivyo Biblia inavyosema. Kwa hiyo Ayubu kumuona shetani ameenda, aliomba kibali. Hebu tusome maandiko vizuri. Wafalme wa Kwanza, kwa sababu tunataka tuelewe vizuri hapa ninapopasema kwa nini shetani aliingia Edeni, ambapo Mungu alikuwa anajua kabisa huku nimemweka Adamu na Adamu atadanganywa naye ataasi. Kwa hiyo ilikuwa inabidi tu amzuilie. Wafalme wa Kwanza sura ya 22 mstari wa 19. Wafalme wa Kwanza 22:19. Biblia inasema hivi, ule mstari wa 19 unasema, mimi nimefungua, jamani samahanini, nimefungua Samueli, ndio maana imenichanganya. Ule mstari wa 19 unasema, Mikaya akasema, sikia basi neno la Bwana. Nalimuona Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi, na jeshi lote la mbinguni wamesimama upande wa mkono wake wa kuume na mkono wake wa kushoto. 20. Bwana akasema, ni nani atakayemdanganya Ahabu ili akwe Ramothi Gileadi aanguke? Basi huyu akasema hivi na huyu akasema hivi. Akatoka pepo akasimama mbele za Bwana akasema, mimi nitamdanganya. Bwana akamwambia, kwa jinsi gani? Akasema, nitaondoka na kuwa pepo wa uongo kinywani mwake, kinywani mwa manabii wake wote. Akasema, utamdanganya na kudiriki pia, ondoka ukafanye hivyo. Sasa mnisikilize. Mfalme Ahabu amemwasi Mungu, si ndio? Lakini Mungu hajaruhusu kifo mpaka aruhusu yeye, ila ameasi. Tuko sawa sawa? Yaani pepo halikuwa na mamlaka ya kwenda moja kwa moja kwa Ahabu ili likamuue, mpaka likaombe kibali kwa Mungu kwanza. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo sasa, kama Mungu alikuwa anapima utii wa Adamu kutoka kwake, ilibidi aruhusu kitu atakachokisikia Adamu ili apime usikivu wa Adamu ukoje katika Mungu. Najua hapa patakupa shida, utasema shetani kabisa anaweza tu aka hamna. Ngoja tuiweke hivi. Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 18 inasema hivi, mimi ni wa kwanza na wa mwisho, niliyekuwa nimekufa sasa ni hai, nami ninazo funguo za kuzimu na mauti. Huyo ni Yesu anasema, si ndio? Kwa hiyo sasa shetani akitaka kutoka kuzimu kuja kwa watu, lazima mwenye funguo za geti lazima afungue.